Na mimi toka mwanzo nakumbuka tulisema asili ya mwanadamu ni rohoni. Shetani alipotudanganya au alipomdanganya Adam, alimtoa rohoni kumleta mwilini. Ile ilikuwa ni principle iliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho pale bustani ya Eden. Maana yake asili ya mwanadamu kama Mungu alivyomuumba katika utatu, alikuwa anakusudia awe na sura na mfano wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo shetani alipomtoa mwanadamu rohoni, alimleta mwilini. Kivipi? Ulimwengu wa roho kwa mwanadamu ulifungwa na ulimwengu wa damu na nyama ulifunguliwa kuanzia pale. Sasa shetani aliyebaki rohoni na Mungu aliyebaki rohoni, shetani anajua kabisa kwa sababu mwanadamu hana muunganiko na source ya uhai wake, nikimpiga kwenye chanzo hataweza kufurukuta. Kwa maana nyingine, kama ni malaria huwa inaanzia rohoni, kama ni laana inaanzia rohoni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. No, kuna magonjwa ya kurithi, kuna magonjwa ya kupandikiza, kuna magonjwa ya kutengeneza, kuna magonjwa yanakuwa possessed na mtu kutokana na spirit. Bwana asifiwe sana. Lakini yote chanzo chake ni adui. Na kwa wale ambao tumejifunza kuhusiana na malaika saba walioasi, na nikakutajia mmoja wapo ambaye yeye anasimamia kitengo cha magonjwa, anaitwa nani? Beelzebul. Kwenye Biblia ameandikwa Beelzebul. Beelzebul, Yesu alisema, walimwambia Yesu kwamba unatoa pepo kwa mkuu wa pepo ambaye ni Beelzebul. Bwana asifiwe sana. Lakini Beelzebul ni malaika aliyeasi ambaye yeye hugenerate au husimamia magonjwa yote unayojua. Yawe yameanzishwa na mwanadamu au yalianzishwa na shetani mwenyewe, lakini chanzo ni adui mwenyewe. Bwana asifiwe sana. So hakuna ugonjwa ambao unaweza kusimama mbele ya mtu mwenye ufahamu wa kiungu. Narudia tena, hakuna tatizo au chanzo kinachoweza kukaa mbele ya mtu yoyote mwenye ufahamu wa kiungu. Na ufahamu wa kiungu unaupataje? Kupitia neno la Mungu. Na hili neno la Mungu, kuna kitu kinachoitwa ufunuo ndani ya neno la Mungu. Ule ufunuo ambao everyone ameumbiwa katika roho yake unakusababisha wewe kuelewa chanzo cha teso la familia yako. Biblia inasema kupitia mwanadamu mmoja dhambi iliingia duniani, na kupitia mwanadamu mmoja wokovu umeingia duniani. Kwa hiyo wale walifanyika kuwa chanzo. Lakini nikuulize swali, why mpaka leo kuna mambo yanakutesa kwenye maisha yako na bado huna solution? Issue sio kwamba huna solution, issue huna ufahamu katika kile kinachokutesa. Lakini Mungu anapoinua watumishi wa Bwana, wanakufungua akili na ufahamu upate kuona sawa sawa. Ndio maana Baba anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua au kuelewa au kufahamu tumaini la utajiri wa mwito wa Kristo jinsi ulivyo. That means kama hujafunguliwa macho yako kwa kujawa na knowledge ya kiungu ndani yako, kuna namna huwezi kutoka kwenye tatizo lolote. Wangapi wamenielewa sasa? Kwa nimeongea summary kidogo ambayo itakuelekeza tunakoelekea. Leo tuna kitendo cha kuosha watu miguu. Kwa nini? Nitakuambia kwa nini. Amen. Bwana asifiwe sana. Tulipokuwa tunazungumza kuhusiana na vifungo vya nafsi au kifungo cha mguu, tulikuwa tunalenga mambo yafuatayo ambayo hata kwenye kitabu sikaandika. Nilisema mguu kama mguu ni lango la mtu kiroho kwenye nini? Moja, nafsi ya mtu. Jambo la pili, hatima ya mtu, ambayo ndani ya hatima ya mtu kuna kitu kinachoitwa kusudi. Kusudi ni nini? Kwa nini wewe uko duniani? Kuna kusudi. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumbia kitu kinachoitwa kumiliki na kutawala, kuzaa na kuongezeka. Na nafsi ya mtu kama nafsi, mguu ni lango la nafsi. Na nikatafsiri kidogo nikasema unaweza ukawa unawaza kwa habari ya miguu yako ulionayo, Lakini kiroho, tunaposema mguu kama lango la nafsi, nafsi ya mtu ina vitu categories kama tatu ambazo unapaswa kuzijua kwamba ni mguu wako wa kiroho, ambao huo ukishambuliwa au ukishambuliwa kati ya hizo haya maeneo, kuna namna huwezi kuwa kama vile Mungu anataka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe tena. Kwa hiyo nafsi ya mtu kwa tafsiri iliyo kawaida kabisa ni akili na hisia. Kwa hiyo tunaposema kwa habari ya lango, tunalenga akili ya mtu na hisia za mtu ambazo ziko ndani ya kitu kinachoitwa nafsi. Akili ya mtu ina mambo mengi. Kwanza, kazi ya akili ni nini? Kwa wale ambao wanaelewa, kazi ya akili ni nini? Akili yako inafanya kazi gani, Dominic? Nazungumza taratibu kwa sababu tunakoenda hapa mbele utanielewa kwa nini nazungumza haya mambo. Bwana asifiwe sana. Na leo nataka nitumie dakika chache ili tuende kwenye tendo lenyewe husika. Na Mungu atafungua watu kuliko unavyofikiri. Jambo la kwanza, make sure leo unataka kufunguka. Usije kama mazoea. Hakikisha leo hutoki kama ulivyoingia. Hilo jambo la kwanza. Sio Pastor Malisa anakuhudumia, Mungu aliye hai. Mimi I'm just a sender. Yaani mimi ni mjumbe tu. A messenger, nimetumwa na Bwana kwa ajili ya hatima yako. Sasa tunapozungumza kwa habari ya nafsi, tunazungumza akili na hisia. Nafsi ya mtu inaweza kuhuzunika au kufurahi. Tabia au karakta za nafsi ya mtu zilivyo. Nafsi ya mtu ikoje? Unapozungumza nafsi, unaweza kusema nafsi ya mtu ina kitu kinachoweza kukufanya ujue sasa hii ni nafsi. Ni pale unapohuzunika na unapofurahi. Kinachohuzunika na kufurahi ni nafsi, sio roho. Roho inaweza kuugua, lakini nafsi ya mtu huzunika na kufurahi. Kwani ukuona Yesu aliwaambia roho yangu i radhi lakini mwili u dhaifu. Tena anasema roho yangu inaugua kwa kiasi cha kutaka kufa. Usiniulize vitu vingine bali sasa roho inauguaje? Hivyo Yesu alivyosema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafsi ya mtu kwa mfano, hata unapolenga akili sasa, akili inakupa kujua kwamba wewe ni nani. Ukiulizwa hivi, wewe unaitwa nani? Unaniambia mimi naitwa fulani. Wewe ulijuaje unaitwa fulani? Kwa sababu kuna mahali ulisikia wazazi wako, ulikuwa ukiwa unasikia neno Dominic fulani njoo. Kumbe mimi ndo fulani. Kwa hiyo mimi nilikuta naitwa Emmanuel. Bwana asifiwe sana. Na akili yangu ikaandika kwamba huyu ni Emmanuel. Kwa hiyo wewe unaitwa nani? Naitwa Emmanuel. Unafanya nini? Nahubiri. Kwa nini? Kwa sababu nimeitwa na Bwana. Kuna namna ambavyo naweza nikajielezea mimi. Akili ndio inafanya kazi ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akili inakupa kujua kwamba uko sawa au hauko sawa. Unachokifanya ulikotoka, utambulisho wako unaweza ukaufanya kupitia akili yako. Kwa nini? Akili ilipewa kitu kinachoitwa maarifa au ufahamu, ambao mtu anapozaliwa lazima aende darasani kujifunza, kutoa ujinga, aweze kusoma na kuandika, anatumia akili yake. Bwana asifiwe sana. So kama akili yako ambayo iko ndani ya nafsi ya mtu, ambayo ndio nafsi yenyewe, akili na hisia, inapopewa maarifa ambayo sio, wewe na uhakika yale maarifa ndio yataguide your life. Nilizungumza katika clip zilizopita, kama una smartphone fuatilia YouTube ya Pastor Emmanuel Malisa. Kuanzia mwanzo utaona haya mambo nazungumza. So that means maisha ya mtu chanzo chake kikubwa sana ni nafsi. The way leo unavyoonekana ni mjumuiko wa kile ulichojifunza na kufundishwa katika maisha